Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu. Kwa hiyo kwenye hii kota ya mwisho ni kweli hizi timu mbili zote zina maskani yao ni moja Ukonga. Kwa hiyo wanajuana, kwa hiyo lazima ilikuwa iwe ngumu, lakini nashukuru Mungu wa vijana wangu walitulia, walivyotulia tukaichukua game. Yeah.
Yes, utofauti labda mchezo huu points zimekuwa sio kubwa sana, gap la pointi 8. Tunadhani ugumu ulikuwa wapi hasa?
Ugumu ni kwamba wachezaji wote asilimia 70 kama sio 50 hadi 70 wanacheza karibu ni kiwanja kimoja, kwa hiyo wanajuana. Kwa hiyo lazima nitegemee hichi kitu kingekuwa hivi, na wako vizuri Ukonga, wachezaji ambao wana experience na coach Lipiki naye ana experience kwenye huu mchezo, kwa hiyo lazima game ingekuwa hivi.
Unazungumziaje performance ya wachezaji wako sasa? Kwa maana siku zote performance huwa haifanani, lakini kuna baadhi ya wachezaji wako ambao wameperform vizuri sana kama Oscar ambaye amekuwa na performance bora sana.
Oscar ameanza kurudi kwa sababu mwaka jana hakucheza msimu mzima, lakini kwa sasa ameanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo kwa ushindi huu ni kama turnaround yetu hapa, turn point yetu, kwa hiyo tunaanzia hapa kuendelea mbele kwa ajili ya round ya pili kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi.
Kwa kumalizia tu, kuna mchezaji wako ile big man Zang ambaye kuna nyakati ni kama vile anakuwa hana performance nzuri, lakini hizi kota mbili za mwisho ni kama vile aliamka na kuwa na performance nzuri sana kwenye kudefense, lakini pia kwenye kuoffense. Unafikiri labda ni kipi hasa ambacho labda utuibie siri ulimwambia kuelekea hizi kota mbili za mwisho?
Of course nilimwambia kwa sababu tulikuwa tuna height advantage, kwa hiyo tukamwambia akae karibu na limu ili tuweze kupata basket. Ndio maana akafuata maelekezo tukafanya vizuri.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.